Taarifa hii inatokea jijini Arusha, ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas na hii ni Global TV. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kasim Majaliwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima kupisha uchunguzi wa tuhuma ambazo ametuhumiwa nazo, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na matumizi mabaya ya mali za umma. Tumsikilize hapa Waziri Mkuu Kasim Majaliwa akitoa taarifa hiyo katika ukumbi wa AICC alipokuwa akizungumza na watumishi wa jiji la Arusha leo ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2022.
Daniel Terehema, utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Ukiwa salama utarudi kazini. Ukikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU, fuatilia haya. Taka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta siku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Je, mkujua kwamba hata benki kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapa, tukajua umempa nani? Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi. Kazi ambayo hata mtendaji kata anafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaomba mpige bati geji 28, mnapiga 30. Alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa, aje ahusike kwenye hii. Na yeye pia nitamuingiza humo humo akiwa huko Longido. Kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbiza sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa. Na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo ataubeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi na wasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha. Halafu mnajihusisha pia kugushi gushi gushi. Yote hayo CAG anatuambia. Huo ni ukaguzi maalum wa CAG. Wengine wote wafanye ukaguzi wasimame. Na TAMISEMI waambie tu warudi. Kweli niliona lazima niweke msisitizo huo. Ndugu wafanyakazi.
Fuatilia mwendelezo wa taarifa hii ambapo mbunge wa Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo aliibua tuhuma nzito kwa mkurugenzi huyo kabla ya kusimamishwa kwake na Waziri Mkuu Kasim Majaliwa.